Ni taswira ambayo imebadilisha sura ya soko hili la Mackinnon maarufu Marikiti, eneo la mji wa kale hapa Mombasa. Michoro kwenye kuta za jengo hili inawavutia wengi mbali na wateja. Aina mbalimbali za vyakula vinavyopatikana hapa zimechorwa kwenye ukuta.
Everyone is happy with the outcome. They love it. It brings beauty to the market. It brings customers. So they're proud of what's happening right now and the fact that it's a lady doing this.
Ushonaji wa mitindo ya krocheti kwenye miti pamoja na michoro tofauti ni taswira inayobadilisha bustani hii ya reli ambayo inaendelea kufanyiwa ukarabati kabla ya kufunguliwa rasmi kwa umma. Ni ubunifu ambao umepigwa jeki na Umoja wa Mataifa, kwani utachangia uboreshaji uchumi mbali na kutoa ajira kwa vijana na hata biashara kwa makundi mbalimbali kama vile kina mama.
Creative economy to me means that bringing artists to life, facilitating what they are doing, and most of all, marketing the work that they do.
Uchoraji wa grafiti ambao unapatikana eneo la Kengeleni kwenye barabara kuu ya Mombasa kwenda Malindi unaenziwa kama njia mojawapo za kuhifadhi urithi na tamaduni za wapwani. Pia inawavutia watalii hususan wakati huu ambao sekta hiyo inakabiliana na athari za wimbi la COVID-19.
They have actually incorporated graffiti art in addition to wall mural art. So they've been able to tell the story of what happened there at Kengeleni so that we can preserve it for future generations.
They are actually uniquely branding Mombasa as a destination of choice. They are marketing Mombasa as one of the cities that has a unique culture, a unique history that hasn't been told. And they're doing this and they're telling our stories in a very powerful way using art.
Yote 9, 10 ni kwamba ubunifu wa aina hii utachangia nafasi za ajira na ukuaji wa uchumi hapa Mombasa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.